Onene Ngosha. Jamani, jamani, onene bwana Ngosha, kama kawa yangu nimeisha rudi hapa. Subscribe channel yetu ya PMTV upate update zote ambazo ni za muhimu kabisa. Sasa nilikwambia kwamba wiki hii yote napita na Bongo Flava zote ambazo zimetoka. Wiki hii mambo ni mazuri kabisa. Zile mpya mpya zote napitia. Sasa unajua wakati ameanza kupost picha, amevaa kikaptura, yuko baharini, ameweka sigara kwenye sikio Harmonize, nikaanza kusema kwamba huyu kijana usikute anaanza kurudi hapa na kuanza kupiga kelele na kuanza kumlilia Kajala tena upya. Tumezoea kuona kwamba anapiga video call, anapiga zile Instagram live, anaonyesha akiwa anatoa machozi, anamlilia Kajala. Nikasema kwamba kijana huyu sasa safari hii manake anamlilia Kajala. Kuna mabango yamebandikwa, nilipita Kinondoni pale nikaona bango limewekwa picha yake limeandika single again. Nikaona kwamba mambo mazito. Kijana safari hii itakuwaje? Jamani, nimekuja kutoka nikakasikiliza kweli kabisa Harmonize, hongera kwa manake wanasema watu kongore, tunakupongeza kwa sababu kajimbo ni kazuri, kajimbo kana story nzuri kabisa, hujaonesha udhaifu kabisa kwenye kale kajimbo. Tukajua utaonesha udhaifu wako wa kuanza kucry over again, lakini safari hii kweli umekaza. Kajimbo kanaanza kusema kwamba unajua Harmonize anasema kwamba japokuwa ameimba Kiingereza ambacho kweli akijanyoka vizuri, lakini kinaeleweka, mambo ya international hayo, unaona mambo kama hayo. Sasa kwenye kale kajimbo Harmonize anasema kwamba kuna siku alimpigia mama yake simu akamwambia mama yake kwamba amesha fall in love na mtoto mmoja mzuri. Mama yake akamkanya akamwambia kwamba mwanangu, mbona kama bado mapema ku fall in love na ako kajitu, jipange pange kwanza. Akaleta ubishi. Sasa yakamkuta mazito, sijajua sasa kwa Kajala ama kwa yule mzungu wa kule Marekani ama yule mwingine yule anaitwa nani sijui, walikuwa watatu walipita hapa katikati. Sasa unaona mambo kama hayo. Harmonize kwenye kale kajimbo anajaribu kulaumu kwamba labda mapenzi hajaumbwa kwa ajili yake, labda huyu mpenzi aliyempenda hakuwa kwa ajili yake. Anaanza kujuta. Unaona mambo kama hayo baada ya kukutwa na mambo mazito. Jamani, kagoma kale ni kazuri kweli, tunampongeza Harmonize, kajimbo kazuri, Kiingereza kile kweli akijanyooka vizuri, pronunciation na mambo ya nyakati kidogo kuna mchanganyiko ukisikia vizuri, lakini sio mbaya. Good try. Unaona mambo ya good try hayo. Sasa nikuombe usubscribe channel yetu ya PMTV uzidi kupata update nyingine nyingi kabisa. Nitarudi na kajimbo kingine sio muda mrefu hapa hapa.